Anapokuja mwananchi, tunaweza kumuita mteja. Anapokuja mteja pale CRO, ndo tunapata nafasi ya kuandika taarifa zake. Sasa ninaomba RPC uangalie modality. Tuanze na vituo 20, tufunge kompyuta. Badala ya kuandika mambo yetu kwenye daftari, tuyaweke kwenye kompyuta, ili kila kinachoingizwa kwenye kompyuta, tunaweza kufanya demonstration katika jiji letu la Arusha. Kila kinachoingizwa kwenye kompyuta kinaonwa na mkuu wa kituo, kinaonwa na OCD na kinaonwa na RPC. Bwana fulani amekamatwa kwa kosa fulani muda fulani na amewekwa ndani, hajapata mzamana. Taratibu za mzamana zinaendelea. Kama anapelekwa mahakamani, anapelekwa mahakamani na afisa mpelelezi ni fulani. Kama ameshinda kule mahakamani au kesi imeisha, imeisha kwa kuambiwa alipe faini au kifungu cha mwaka. Ili akirudi kesho tukiingiza jina lake pale ndani tunamuona kwamba huyu kumbe ni mhalifu sugu. We have to keep the record. Badala ya kukaa na kitabu lile halisomani na kituo kingine cha polisi. Tunataka angalau tuanze na vituo kati ya 10 mpaka 20 vianze kusomana. Ukikamatwa kwenye kituo hiki, kama kuna kosa ulifanya kwenye kituo kingine, taarifa zako zinaingia. Lakini pia tuondoe watu ambao wanaweza kuwekwa ndani na watu tu. Amewekwa ndani na mtu, anadaiwa atoe pesa kwa sababu hana pesa, yuko ndani tu mle, hajulikani kosa lake ni nini, halipiti kwenye kitabu. Sasa itatusaidia sana kufikia hatua ya kuongeza uadilifu na kuwafanya wananchi waendelee kuwa na imani na kituo chao cha polisi. Lakini kama nilivyosema, lazima tuanze na vituo vya mfano ili tuwe na taarifa zinazoweza kusomana na kuwafanya watu wawe na kumbukumbu ya utunzaji wa uhalifu. Na zitatusaidia pia, mfumo utatusaidia kujua aina gani ya crime inaongezeka na aina gani ya crime tunaipunguza. Kuiandika tu kwenye daftari alafu baadaye uchukue ile daftari uanze kulipitia moja moja, inaweza ikawa ni ngumu sana. Lakini mfumo utasaidia kufanya soti nzuri ya kujua kama ni ulawiti ni kwa kiwango gani, ni watoto wa umri gani, sababu hasa ni nini, kama ni ujambazi, ni uporaji, ni maeneo gani, wapi tuongeze nguvu zaidi na wapi tupunguze, na wapi tujipongeze, na wapi tuanze kuhojiana sisi wenyewe. Mifumo hii imewekwa kwa ajili ya kurahisisha utendaji wa kazi na itakuwa ni sehemu mojawapo kubwa ya collection of data. Maana una collect data na unafanya analysis na mwisho wa siku unajua wapi pa kuelekea.